Ile speed walitumia kunitoa, watumie hiyo speed kupitisha hiyo bill ya kahawa. Ipitishwe na usiku iwekwe kwa Kenya Gazette, na asubuhi rais apelekewe aweke nini? The same speed and efficiency that you displayed in the National Assembly to impeach Rigathi Gachagua, use the same speed and efficiency to pass the Coffee Bill 2023. Use the same speed to pass the Cooperative Law Bill of 2023.
Good evening mtazamaji, natumai ubuheri wa afya mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu hapa ni BM Daily Politics ili niendelee kukuelimisha na kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Baada ya Rigathi Gachagua kung'atuliwa kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, siku ya leo amejitokeza, na baada ya kujitokeza ameanza kuikashifu serikali ya William Samoei Ruto kama tu vile ambavyo alikuwa anaikashifu wakati alikuwa bado ndiye alikuwa naibu wa rais wa William Samoei Ruto. Na siku ya leo amemwambia William Samoei Ruto vile ambavyo wabunge waliharakisha kumung'atua mamlakani, vivyo hivyo waharakishe kuimplement zile promises ambazo William Samoei Ruto aliweza kuwapromise wa Kenya pale mwaka wa 2022. Yeye kama naibu wa rais wakati alikuwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza alijaribu awezavyo kusaidia wananchi na kufanya kazi kama vile ambavyo aliweza kuchaguliwa afanyie wananchi kazi. Na Rigathi Gachagua anamwambia William Samoei Ruto aharakishe kuimplement ile coffee bill ambayo imechukua zaidi ya mwaka mmoja na bado haijaweza kuwa implemented. Na mambo mengine kama ya kumuimpeach yaliweza kuharakishwa na hata gazette notice ikatolewa usiku, Kithure Kindiki achukue ile nafasi yake na aweze kuapishwa. Kwa hivyo licha na kuwa Rigathi Gachagua ametolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, bado anaendelea kumsisitiza William Samoei Ruto atimize zile ahadi ambazo aliweza kuwapromise wa Kenya pale mwaka wa 2022. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua siku ya leo.
Na hata Bwana Ndegwa Njiru amesema hata rais hatuna shida na yeye. Sisi unajua tunataka tumpatie nafasi hiyo miaka 3, zile ahadi alipeana afanye nini? Atimize, si ndio? Ndio arudi kwetu tena, si ndio? So kila mtu apewe nafasi yake afanye kazi yake, kwa sababu sisi tulitoa ahadi mingi sana, na mimi ninajivunia ya kwamba katika kazi rais alinipea ya kahawa, tulifanya kazi kubwa sana ya kuleta reforms, na Coffee Bill 2023 iko katika bunge la kitaifa, na tulifanya kazi sana na Seneta Murango na Sheri na wengine, muongeleshe hawa. Ile speed walitumia kunitoa, watumie hiyo speed kupitisha hiyo bill ya kahawa. Ipitishwe na usiku iwekwe kwa Kenya Gazette, na asubuhi rais apelekewe aweke nini? Si hii ya kunitoa ilikuwa haraka sana. Hii ya kahawa imekaa mwaka moja. Sasa tunataka kuwauliza wabunge wetu, hasa wale wametoka hapa kwa Mlima Kenya, pahali kwa kahawa, the same speed and efficiency that you displayed in the National Assembly to impeach Rigathi Gachagua, use the same speed and efficiency to pass the Coffee Bill 2023 to become law. Use the same speed to pass the Cooperative Law Bill of 2023 ambayo itatusaidia kutengeneza mambo ya usimamizi wa cooperative societies. Na andũ a Baragwi ndĩmũcokerie ngatho nĩ wĩra mwega wa kahũa mũrutaga. Kahũa ka Baragwi nĩko namba ĩmwe thĩinĩ wa Kenya. Na kuma rĩrĩa ndarĩ gũkũ ngĩthoma Kĩanyaga form 1 to 6 na ndĩ DO kuma 1989 to 1991, andũ a Baragwi mũkoretwo mwĩ namba ĩmwe harĩ ũrĩmi wa kahũa. Na wĩra ũcio ndĩrarutaga wa kũgeria kũhũrana tuone thoko, ũhoro ũcio wahinga nĩ ũgũteithia andũ a Baragwi mũno. Ona nĩ ndoka no ndokĩra ĩno ya Gakoigo, ndokĩra Ithare, no ndona kahũa nĩ kega kena quality njega. Nataka kuhimiza wakulima wetu wa kahawa muendelee kuweka bidii. Iko pesa tulipitisha ya kulipa madeni ya wakulima wa kahawa 7 billion, ikawekwa 2 billion. Nauliza wabunge wetu, Mtisha mlikuwa naye ya kuamka mapema na usiku kututoa kwa kiti, mwende mpiganie hiyo pesa 5 billion ikuwe 7 billion, tulipe madeni ya wakulima ya kahawa wakuwe free. Hiyo tu ni ombi langu. Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Na ndĩrenda kũmwĩra andũ aitũ mũtikamake, gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa, gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa, rĩrĩ no itu rĩreka atĩa. Na Mũgĩkũyũ augaga mũingatwo na kĩhoto ndacokaga, no mũingatwo na njũgũma nĩekaga atĩa? Mũtikagĩe na thĩna. Mawakiri maitũ matongoretio nĩ Paul Muite na Ndegwa Njirũ ũyũ mararutĩra wĩra mwega mũno na mathiĩ na mbere cira ũrĩa igoti-inĩ. Na Mathenge ũyũ nĩwe wahandire cira Kĩrũgũya, acaragia heo mbeca akĩrega. Ũyũ mwanake ũyũ nĩ mwanake wa bata mũno, nĩ mũkũmũnyitĩrĩra. Ona rĩu nĩ akĩrĩte ikĩro cia MCA, mũcariei gĩtĩ kĩnene nene, nĩ mũkũmũcarĩria tondũ rĩu nĩ areyonanirie nĩ mũtongoria wa Kenya na ararega kwendia rũrĩrĩ mbeca. Mbeca iria ciothe angĩrendire nĩ mamirioni nĩ angĩranengerirwo, arauga ndakwenda, akũrũgama na kĩhoto. Mũhũrĩre irũhĩ MCA Mathenge kaũndũ karĩa gothe akwenda mũmũrore na ritho rĩa tha, nĩ mũkũmũnyitĩrĩra eh? Gaceri ũyũ, gaceri gaka gaitũ gatirĩ na nyama ingĩihũra mũkuha, no hakiri kena nyingĩ na nĩ kendete nyũmba itũ mũno na gatingĩendia rũrĩrĩ. Kangĩraheirwo mbeca iria ciothe gakwenda gatingĩtĩkĩra. Gĩkĩ nĩ kĩheo andũ a Kĩrĩnyaga mwaheirwo nĩ Ngai. Nĩ mũkũmenyerera, nĩ mũgũkĩmenyerera. Tũgĩkinya hau hangĩ mwaka ũcio ũroka wa hiti ũrĩa ũtahoyanagwo rigĩ thĩ tiguo, nĩ mũkaririkana Gaceri. Niĩ ndĩna mwĩhoko mwega mũno na Gaceri ũyũ, nĩ anyitĩrĩrwo. Gaceri, well done. Mũrango ndaigua maũndũ make nĩ mũcirĩte, nĩ mũrĩkanĩire, nĩ mũkũmũhe ũrĩa arenda, nĩguo mugĩte mũramũhe kĩ, nĩguo mũrauga andũ arĩa me kũrĩa nja. Mũrango ũyũ nĩ njamba kũrĩa.
Mtazamaji, Rigathi Gachagua ndiyo naibu wa rais wa kwanza hapa nchini Kenya kufanyiwa impeachment na kung'atuliwa ndani ya serikali. Na hata baada ya kutolewa ndani ya serikali, Rigathi Gachagua anaonekana ni mtulivu na hana shida na William Samoei Ruto. Hata baada ya William Samoei Ruto kumsaliti, yeye hana shida. Anachosisitiza ni William Samoei Ruto afanye kazi yake hii miaka 3 ambayo imebaki mpaka pale 2027. Halafu ikifika 2027 sasa hapo ndio watakabiliana na William Samoei Ruto vizuri. Watu wa Mlima Kenya wamenyamaza, lakini wamenyamaza na sababu. Wao sio wajinga. Hivyo ndio Rigathi Gachagua amewahi kusema, ukiona watu wa Mlima Kenya wamenyamaza, wamenyamaza na sababu. Usije ukadhani wao ni wajinga ama kimya chao ukadhani ya kwamba wanakubaliana na yale mambo ambayo yanafanywa na serikali ya William Samoei Ruto. Na tayari Rigathi Gachagua haina haja tena kuendelea kukaa upande wa serikali, na hii serikali ndio imeweza kumsaliti na ikamng'atua mamlakani. Na sasa hivi unaona tayari ameanza kusisitiza yale mambo ambayo aliacha yakiwa pending, kama hii coffee bill, anamuomba William Samoei Ruto aweze kuimplement. Hawezi akaharakisha yeye akuwe impeached ili hali yale mambo ambayo yanamuhusu mwananchi yameweza kukwama. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha, na kwamba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha.